Na mwana michezo wa BBS Media mbele yangu yupo wanamuita shetani wa Yanga. E bana, Baba Rabiat, mambo vipi?
Aisee, na furaha kubwa mno, Kubwa.
Una furaha?
Yaani Yanga imebadilika.
Yanga imebadilika.
Kama kuna vitu walikuwa wamevifanya basi vimetuguliwa. Alhamdulillah rabbil alamin. He Mwenyezi Mungu. Suluhu tano ambazo kwa tumezipata zilikuwa ni yani kwa Yanga ni pigo kubwa. Lakini sasa hivi naona kazi ya kocha tumeiona na wachezaji. Huyu Okello, ndugu mwandishi wa habari. Kama injinia nampa milioni 40 ni ndogo. Huyu hata bia achukue. Okello ni
Okello anataka kutoa machozi.
Yaani huyu Okello ni shida. Na Isa atakuwa yule ni cyborg yule.
Kwa namna alivyokufurahisha Allan Okello.
Sio mimi, kila mwana Sio mimi, kila mwana Yanga anafurahi.
Utaoga kweli leo?
Okello akisema natuma namba nichangie milioni milioni, watu namtumia. Ndio wa kwanza kumweka baba kitu.
Hatari.
Ndugu mwandishi wa habari.
Naam.
Na kuhakikisheni mara ya tano Yanga mfululizo anachukua ubingwa.
Yanga mfululizo?
Mara tano. Pilau hili hapa limeshapikwa, tunakula. Big up engineer, Mungu ampe maisha marefu. Oh, wamesajili mchezaji sio Mtanzania, tumemtoa Singida. Oh. Wameshajua kwamba huyu engineer kesha kuwa wakafu kule kuna vitu.
Msemaji anasema atakwenda kumtambulisha rasmi pale Mwanza kwa wasukuma wenzake. Na uko tayari kwenda kuungana naye?
Mimi nakwambia nikitoka hapa napanda basi Mwanza na Pamba.
Eh bwana.
Atatuambia ni kwa nini mwanamke anaota ndevu. Pamba. Sikezuru na Simba. Mimi naenda kumuonesha kwamba mimi ndio bingwa wa Tanzania.
Eh bwana.
Mimi na wachezaji. Simba kuna raia. Tofautisha wachezaji na raia.
Shetani, nataka kuniambia mapumziko waliyopata wachezaji wa Yanga yameleta faida sasa, namna ambavyo Prisons amekufa na mechi ya kwanza waliipa changamoto, japokuwa dakika za mwisho Depo aliweka bao. Kazi safi ya Allan Okello. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba mapumziko yameleta sasa matumaini ya kuelekea kwenye ubingwa, sio?
Mpira wa leo sio bahati mbaya. Inaonekana yale mapumziko ni mapumziko makubwa. Sasa hivi ndio nimeona kwamba Yanga inacheza. Yanga inacheza, yani kila mchezaji anajituma. Mimi nahisi injinia kaongeza mshahara.
Haki Mungu.
Wallahi wa billahi.
Bwana.
Yaani hapa tumeona kikosi. Narudieni tena. Timu yoyote itakayojitokeza mzunguko wa pili, awe Simba awe nani, wallahi. Sio goli moja. Kuanzia mbili na kuendelea.
Kuanzia mbili
na kuendelea.
Pacome unamzungumzia.
Na yani nakwambia huyu sio mchezaji cyborg, huyu mchezaji anaitwa Pacome. Sometimes nataka nje nimminye nyama nione ana nyama au ana vyuma mle. Anakimbia. Yule anaweza akakimbia akatoka Dar es Salaam mpaka Bukoba sekunde 10. Huyu ndio mchezaji, sisi tuna wachezaji ndugu.
Eh bana, msemaji wetu anasema kwamba kesho mnatakiwa wote mfike pale Azam Chamazi, kuna keki siku yake ya birthday.
Msemaji Ally Kamwe au Huyu unajua yeye anajua mambo.
Ally Kamwe.
Ila nataka niwaambieni washabiki wa Simba. Huyu Azam hawawezi kumfunga kwa kuwa kawashawashenyenta kwao na wakashinda Zanzibar. Ndugu mwandishi wa habari, Azam kesho anamfunga Simba.
Eh bana, Shetani, nikushukuru sana mwanangu. Asante sana.
Mimi nashukuru pia.
Mwanamichezo wa BBS Media, bado tunaendelea kusalia katika viunga vya KMC Complex. Mbele yangu yuko mwamba kabisa huyo hapa. Eh bana, mara nyingi unakuwa unapuliza mpuliza kidogo hapo usikie. Kidogo tu. Basi baba inatosha. Eh bana, hiyo sherehe hiyo.
Bana, Kwanza niwaambie wananchi wote kwamba ule kama tulikuwa tunakula mtori mara ya kwanza, sasa niwaambie hii ni wakati wa kufukua fukua minyama.
Hongera bana kwa ushindi.
Alafu niwaambie hii wanaita lala salama lala unono. Kuna watu wanapiga piga kelele kwamba nataka pointi za bure, lakini mimi najua hawa hawataki pointi, hawa wanachokitaka ubingwa. Na mwanaume wa ukweli kwamba hawezi kuchukua kombe mezani kama wanavyolilia nani wale wa Morocco wale. Kwamba mwanaume wa ukweli unaingia vitani unapambana, chukua pointi kihalali, ukichukua ubingwa unachukua kihalali na sio kutaka pointi tatu za mezani. Kwa sababu mimi nawakumbusha jambo moja, wanaposema Damaro sio Mtanzania, wao ndio wenye vyeti vya nani vya Damaro, au Damaro sio Mtanzania. Damaro kabla hajaja Yanga kwani alikuwa anachezea si Singida Black Star kule, kwa hiyo wakaanza kwa Singida ndio waje kwetu sisi. Sasa mimi sijawahi kuona watu ajabu kama wale mpaka sasa hivi, angalau wamechoma mafuta kwenda Karume, lakini Damaro ameshinda ikiwa nyumbani kwake, alafu wewe bado tena unazitaka point hivi. Watu unaweza ukawachukuliaje? Yaani mwendazimu si mwendazimu, chizi si chizi, lakini tunaachana nao kama alivyo. Yaani ubingwa unaolazimisha msimu huu 2025 26 ni sawa sawa ukamchukua ng'ombe ukamlazimisha ingia kwenye kibajaji, ni kitu ambacho kikiwezekane. Kama unavyoona tumetoa sare tatu mfululizo, na nikamwambia sare hii tuliotoa dhidi ya Mtibwa Sugar tukawacha anashangilia nani kule Dodoma kule, nikamwambia hii ndio sare ya mwisho. Kama unavyoona bwana Jela kwenye mechi tuliocheza pale pale Jamhuri alitusumbua kweli kweli, lakini leo sasa alivyokanyaga kwenye uwanja wa Jangwani 5 Square KMC Mwenge, nikamwambia baba leo tupige goli moja tena. Kama unavyoona goli la kwanza, goli la pili, goli la tatu likakataliwa. Yaani singekuwa na mapenzi ya refa.
Tungekuwa na chuma nne ndani. Kama unavyoona penalti ya Bulebule imenyimwa, lakini tunawaacha waamuzi hawa wana mapenzi yao binafsi. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tuendelea kuisupport klabu yetu popote. Yaani iwe nchi kavu, iwe mbinguni, iwe kwenye matope, tuna support popote alipo. Kama unavyoona sasa hivi lala unono, nitakuwa tujitoe kwa jitihada kweli kweli kushangilia timu, kwa sababu anakuambia shabiki ni mchezaji namba 12 uwanjani. Kama unavyoona bwana Jela tumempa kibajaji. Kama unavyoona 45 za kwanza alijifanya na tukazakazia kama kule wapi kule, kama Dodoma kule. Kwa hiyo sisi tukasema huyu ni bwana Jela, sisi tunacheza mpira. Kwa hiyo huyu itafikia 45 ya kipindi cha pili tutamkumbusha majukumu yake kwamba kumbuka wewe ni mfundi nani ni mlinzi wa wafungwa. Kwa hiyo nenda kalinde mageti, ile anakuja kutamaki kweli ndio kwenda kalinda wafungwa, ile kutamaki kuja kuangalia kuanza kufunga kulinda wafungwa, tukamlanza kumlamba pale. 45 za kipindi cha pili ndio kujumlisha na zile 45 za kipindi cha kwanza, dakika 90 pyeng imemtosha kabisa bwana Jela kumpa kibajaji kwamba wananchi kwamba wamekutana na wananchi wamekutana na askari ambao ni nyapala, ila askari sasa akakutana na mikono ya kufa mtu ya wananchi. Sisi tunadunda tu kaka. Kwa hiyo niwaambie wananchi wote kwamba huu ni mtori, minyama minyama bado inaendelea. Ubingwa tunao na tunatamba nao. Sisi tunaelewana?
Ubingwa mnao?
Yani ubingwa tunao na tunatamba nao. Sasa tunataka pointi za mezani.
Bwana, kwa namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans imekufurahisha siku ya leo kwa ushindi wa goli 3.
Chuma tatu kibajaji.
Bana, utaoga kweli usiku wa leo?
Kwanza leo ni mkesha Pasaka cha kwanza kabisa.
Utaoga?
Leo siendi kukula. Kwanza leo silali. Hicho cha kwanza leo silali, ni mkesha mpaka kesho. Siku ya Jumapili tunafinya letu pilau, afu tunasubiria wale waliokutana mtu na shoga yake kesho kule Chamazi. Kuna vita kali kati ya mtoto wa Mudi dhidi ya wafunga madeshi. Ile ni vita kati ya mweneji kwa za mweneji. Kwa hiyo kesho nikikaa kwenye ubanda nikikumbuka na migoli ya leo kwamba naendelea kumwemweleka kipindi hicho najiwinda na mechi ya dhidi ya Pamba Jiji siku ya Jumatano kule. Kwa hiyo mimi leo siendi kulala. Naendelea kumwemweleka na migoli yangu kwamba nimempa mikono ya kufa mtu bwana Jela, kwamba nimempa kibajaji. Kwa hiyo sherehe nilokuwa nayo mimi kwamba ligi kuu leo ndo nimeanza rasmi, ingawa ni lala unono, lakini leo naanza rasmi kutetea ubingwa tena mara ya 5 mfululizo. Uwezo tunao na sababu tunazo. Bwana, tumeona Yanga ilipowaka mpaka imelipuka.
Nimeiona.
Walikuwa wanazungumzia nani yule
Huyo Okello unamzungumziaje? Okello unamzungumzia.
Okay, hapa ndo nitaka nije hapo. Hapo hapo nilipokaa kwamba kuna watu walikuwa wanajizima data wanasema kwa Okello tumepigwa, lakini leo wenyewe wameshuhudia kaupiga mpaka umemwagika. Man of the match ni nani? Kwa sababu ninavyojua sheria uwaga inafuata kwamba mpaka mtu anakwenda kuwa man of the match kwamba ameupiga mwingi mpaka umemwagika. Man of the match haitoki bule bule shehe. Hivi man of the match inatokaga bule bule? Man of the match unapambana, unatoka jasho, unavuja jasho. Kwa hiyo man of the match ni Okello. Kwa hiyo tunawakumbusha watoto wa Mode na tunawauliza hapo vipi? Lazima akubali kwamba Okello ni jembe na ni jembe kweli kweli. Ukiona mpaka mchezaji amesaini Yanga amekuja kukiputa mitaa Jangwani, ujue kabisa ni mchezaji bora. Engineer hajawahi kufanya mbambamba. Kwa hiyo hawa watoto ambao wanasema
Bana, kuna mtu ametoka Kahama umemfurahisha sana.
Ala.
Shabiki huyo hapa. Bana, mambo vipi?
I say fresh.
Uko poa?
Poa kabisa.
Yanga imekufurahisha kwa kiasi gani?
Hii ni timu yetu.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Goli 3. Allan Okello.
Za ukweli.
Mudathiri Yahya.
Sio za kubabaisha.
Amepiga simu bwana.
Hazina majungu.
Umepokea?
Hazina majungu brother.
Au simu yako iko imezima?
Ipo. Ipo hewani brother.
Bana, karibu sana.
Hazina majungu ndugu yangu. Kwanza karibu kama mimi nakuona karibu kwenye mtandao.
Hongera sana ndugu yangu. Yes, kama.
Sawa,
BBS Media inakuja huko.
naomba nikukaribishe.
Asante.
Uje tufanye kazi Kahama. Kwa sababu Kahama tunataka matatizo mengi.
Shukrani sana. Umefurahi kukutana na Mzee Utopolo?
Huyu mwamba bwana ananijua.
Anakujua?
Tunaendana kwenye timu yetu ya Yanga.
Safi sana.
Tunapambania timu yetu kwa nguvu.
Hongereni kwa ushindi. Hongereni kwa ushindi.
Asante sana. Brother, kwanza nikupe nauli.
Ala. Unaona wananchi?
Bwana kaokota.
Wewe bwana unaona nimeokota.
Mtazamaji wa BBS Media, Mzee Utopolo anaokota.
Sasa unajua hii nauli, Hii nauli ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Mzee Utopolo ameokota. Mzee Utopolo ameokota.
Kwanza ndugu yangu, umesema unatoka Kahama. Kahama kuna kanjia pande pale kakuelekea huku tunakokwenda kesho. Kuna puuzo anasema Damaro sio Mtanzania.
Kule kuna Wasukuma.
Sasa kesho kutwa kuna Wasukuma kule. Na Damaro ni Msukuma
Na msemaji anasema watakwenda kumtambulisha rasmi Damaro kwa Wasukuma wenzake. Bana, BBS Media nayo itakuwa kwenye utambulisho huo pale Mwanza. Unawaambiaje wana Mwanza kwanza?
Wana Mwanza na
Yule ni ndugu yetu.
Ndugu yenu.
Amezaliwa Segese.
Segese.
Segese kuja Kahama ni kilomita 30. Ni ndugu yetu wa damu.
Ndugu yenu?
Haya majungu majungu haya ndugu yangu tuyaache tu.
Kwa mmemwandalia misamaki.
Sio samaki tu. Tunamchinjia kambuzi kale kakafala.
Bana, mwanamichezo wa BBS Media. Bana, tukushukuru sana bwana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Tunakokota.
Sisi Sisi Wasukuma hatunaga show ndogo.
Hamna show mbaya.
Hatunaga show mbaya. Alafu sisi tunachimba dhahabu najua.
Najua.
Na sasa kumetapika.
Hatari.
Naanza na wewe.
Bana, mimi naokota hapa.
Hii nauli ya kuelekea Nauli ya kuelekea Hii nauli ya kuelekea Mwanza.
Babu Ali nimeokota. Babu Ali nimeokota.
Huyu ndugu yetu bana.
Bana, atakuwepo Mwanza, atakuwepo Mwanza.
Nauli ya kuelekea Mwanza, nauli ya Nauli ya kuelekea Mwanza.
Nauli ya kuelekea Mwanza. Bana, shukrani sana. Bana, hongereni kwa ushindi. Shukrani sana.
Tukutane Mwanza.
Bwana hatari, bwana hatari. Makambo, Makambo, Makambo. Hongera kwa ushindi ndugu yangu.
Bwana, asante sana.
Fresh.
Niko vizuri. Kama kawa.
Leo utalala kweli?
Yaani leo siwezi kulala. Yaani ili vibe iliyotoka nayo KMC naiamshia sasa hivi Mbagala.
Yanga imewapa Yanga imekupa Pasaka njema.
Yaani Yanga imenipa Pasaka ambayo naenda kuila Pasaka ambayo Chamazi pale itakuwa ni sherehe. Kwa sababu najua kabisa Azam kesho ni furaha.
Azam kesho
yaani ni furaha mwanzo mwisho.
Sasa BBS Media itakuwa pale kuhakikisha inaungana na wewe na mwana Simba na mwana Azam kwenye furaha. Basi tunamaliza hivyo, tunawahi kwenda
Kwanza Kizinga, ngoja nikwambie. Hawa BBS Media wamekuja kuliamsha dude.
Wamekuja
kuliamsha dude. Hawa ni watu ambao sasa hivi mji umeamka kwa maana ni mwanzo mwisho. Kwa hiyo niwaambie tu BBS Media ambayo hii leo nimeikuta hapa Chamazi. Hawa jamaa hawajawahi kupo hapa KMC bwana. Chama nimesahau kwa sababu kesho sisi tuna furaha kule bwana, tuna furaha.
Ndivyo tunavyomaliza kutoka KMC. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wana vibe la kutosha. Bado tunaendelea kusalia katika maeneo haya. Mwanamichezo wa BBS Media kama kawaida, full time Dar es Salaam Young Africans alama 3, goli ngapi?
3.
Goli 3. Bana, wameibuka na ushindi. Bana, hongera kwanza kwa ushindi.
Bana, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kweli kikweli kwamba leo tumepata pointi 3, magoli 3 ambaye tulikuwa tunatarajia ndio pointi zetu ambaye sisi kuzichukua. Kubwa ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu mwenye Mungu wa rehema atukupata afya njema wachezaji wetu kupona na kuwa kwenye tahadhari nzuri na kupata pointi 3 na magoli 3. Kwa kweli kumshukuru sana Allah na kumshukuru Mwenyezi Mungu ili kuweka tasnia mzima ambayo tunamaliza leo. Leo nini? Siku ya kufunga nini?
Tuko kwenye mkesha wa Pasaka.
Tuko kwenye mkesha wa Pasaka.
Tulipata maumivu tukiwa kwenye Idi baada ya kupata sare na Mtibwa Sugar, leo tunapata furaha kuelekea kwenye Pasaka.
Tumepona vizuri, kwa hiyo tumshukuru Allah, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Dar es Salaam Young Africans leo wametoa zawadi ya Pasaka kwa mashabiki wake wote nchini na duniani kote.
Okay, hiyo ya kwanza. La pili vile vile tumetoa sadaka vile vile kwa mchezaji wetu ambaye walikuwa wanamdhamini, sio mchezaji ambaye wa Mtanzania, lakini leo hii tumeona sadaka ameiona. Kwa hiyo niseme kwamba cha kwanza Damaro hii mimi nilisema kwamba yani viongozi ndio hivyo.
Tokea kwa Damaro.
Msemaji anasema anaenda kutambulishwa rasmi Damaro pale Mwanza. Uko tayari kudondoka Mwanza?
Na sisi nikwambie, sikia ndugu yangu. Na sisi tuambie kwamba wana Mwanza na Tanzania na wana Yanga Africa ziko pamoja. Kwa msemaji anaweza kumtambulisha Damaro pale CCM Kirumba. Sisi tuambie kwamba za chini chini tunazo, na tuambie kwamba Damaro kwa sasa ni mzaliwa wa Ibologelo. Yaani ukiwa unatokea zako Igunga, kabla hujafika kijiji kimoja kinaitwa Ziba, kuna kijiji kinaitwa Ibologelo mkoani Tabora. Kwa hiyo niwaambie kwamba Damaro ni Msukuma piu. Huyu ndugu yangu ni Mzalamu. Damaro ni mtani wake damdam. Na muda si mrefu tumetoka kuongea naye pale ndani.
Na mimi leo mazoezi Damaro nikamwambia Mwangaluka Mwangaluka
Kwa hiyo niwaambie kwamba Asema Mwangaluka baba.
Kwa akasema safi.
Ni Msukuma
Allan Okello.
Yes.
Star boy. All the way from Uganda.
Yaani sio Uganda, Afrika mzima, mashariki mzima.
Hatari. Anafanya balaa.
Balaa si mchezo.
Assist moja hatari.
Hatari yani.
Amekufurahisha kwa kiwango gani?
Bwana kwanza amenifurahisha vizuri. Unajua mimi nilikuwa naona kwamba performance ya wachezaji watu walikuwa wanalalamika kwamba kwa nini Yanga iko vizuri, nikamwambiaje maji leo ilikuwa anatuponza sisi. Sababu leo nimeona kwamba wachezaji
Nilikuwa nakusikia unaimba imba nyimbo mtoto mdogo ya Kennedy.
Leo nimeona Mtoto mdogo yake Minepionye.
Inaimbaje ile nyimbo?
Mtoto mdogo yake Minepionye.
Ile michezo anayocheza Prison
Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi.
Yeah.
BBS.
Eh bana. Furaha sio kifani.
Kibiriti
Cha chuma
cha shaba kimeingia cha chuma cha shaba kimeingia kuti kuti we kuti kuti we
Prison wa mnazi wa mnazi kuti ukuti
Wa mnazi.
we kuti kuti.
Wamegalia kuti.
Eh bana, hilo ni shangwe la mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bado tunaendelea kusalia katika viwanja vya KMC Complex. Endelea kusalia nasi.